Hiyo mambo ya ubinafsishaji, nafikiri kitu ambacho kilizungumziwa si kuuza kiwanda, na mnakumbuka akisema kwamba pia ya kwamba ataweza kutushughulikia ili ya kwamba kuhakikisha ya kwamba kiwanda hiki kinarudi katika miguu zake. Nafikiri hiyo ndio jambo muhimu ambayo alikuwa ameelezea, na jinsi ambavyo leasing, mnajua mambo hayo yako kotini, hatuwezi kuyazungumzia. Kwa hivyo tunawachia kotini, wakati ambapo kitaamua basi tutajua mwelekeo wetu utakuwa wapi. Na wafanyakazi ya kwamba wiki hii tutahakikisha ya kwamba tumeweza kuwapatia baadhi ya malimbikizi. Kwa hivyo there is something that we have agreed together with them. Hiyo si madai ya kweli, kwa sababu yale ambayo sisi huwa tunaangalia ni kwamba kuhakikisha ya kwamba wakati miwa inasagwa ndio magari zinakuja kuchukua sukari wakati sukari imetoka. Kwa hivyo madai mengine hatuyakubali, madai hayo si ya sawa. Kile kitu ambacho tukisema tu ni kwamba wakati factory iliweza kuharibika, tulikuwa kuna watu ambao walikuwa wameweka pesa tayari kwenye akaunti zetu, na hawa tunawashughulikia pia, ni wao tumeongea pamoja nao, they have been very patient, na tumeelezea kwamba wakati kiwanda kitaamuka na kuendelea kusaga, basi tutaweza kuzungumza pamoja nao na tuwapatie yale sukari kidogo tu ambayo ilikuwa imebaki kwenye kiwanda chetu. Na nitarudia ni maintenance, maintenance and maintenance. Hiyo ndio jambo ambayo inatakana tuweze kushughulikia. Kama kiwanda ni kama gari tu, unapokimbiza gari alafu ball joint ikatae, je, utaenda kuchoma? Unajua ukichoma hiyo inamaanisha utaenda kilomita 1. Baada ya kilomita 1 nini kitatendeka? Sio ball joint itaweza kutoka na gari itasimama. Kwa hivyo kile kitu ambacho tunataka saa hizi na tunashughulikia ni mambo ya maintenance. Hiyo ndio tuna kabisa tunatilia mkazo. Tulipoanza Disemba 2023 mpaka sasa tumeweza kuuza sukari pesa karibu shilingi bilioni 2.5. Na kwa hiyo bilioni 2.5, yule ambaye amepata pesa kubwa zaidi katika hiyo keki ambayo tulitengeneza ni mkulima, ambayo zaidi ya milioni 750 imeenda kwa mkulima. Hiyo ni kutoka kwenye account zetu, si ile yenye wakulima walilipwa na serikali, nimeweka kando. Na pia wafanyakazi wameelezwa kulipwa karibu shilingi milioni 600 kutoka kwa hizo fedha. Kwa hivyo hiyo ndio vitengo viwili vikubwa ambayo pesa hizo zimeweza kutumika kwenda pale. Hiyo tutaweza kuwapatia figures hizo baadaye, lakini mnaona kiasi ya kwamba ile jinsi ambavyo tumeweza kufanya hata loss, mkiangalia katika mwaka huu ambao umepita 2023-2024 financial year, loss yetu mwaka ule mwingine ambao ulikuwa 2022-23 ilikuwa ni bilioni 3. Lakini loss ambayo tumekuwa nayo katika hii mwaka ambayo tulifunga ya serikali 2023-24 imekuwa bilioni nukta moja, 1.1, 1.1 billion. So you can see the loss is reducing. Si kwamba ambapo ilikuwa wakati ilikuwa imeongezeka mpaka imefika bilioni 3. We are soon will be going to the positive territory. So we just ask for patience from all stakeholders, all quarters, so that we unite. Nzoia is now at its infancy because tulianza from zero, the way chairman has said. Tofauti tofauti. Kuna wakulima kidogo karibu shilingi milioni 200, kuna wafanyakazi ambayo na unajua kuna hizo miezi 6 ambayo tuliweza kufunga. Wakati tulifunga, wafanyakazi wengi ambao walikuwa kazini hawakuweza kupata kulipwa. Hiyo ndio unaona wakati wanasema malimbukizi yameongezeka, ni kwa sababu wameweka hizo miezi 6 ambayo hatukuwa tunafanya chochote. Kwa hivyo hiyo ndio tatizo kubwa ambayo iko hapo.
100%. But nataka ni wakati tulikuwa kando nimweleza, sisi tumekuwa appointed na serikali. Sisi kama board hatuwezi kwenda tulazimishe waziri ama rais tuseme wewe wakati ulitembelea Nzoia uliwaahidi mashini mpya. Hiyo ahadi bado iko, lakini mnajua pia hali ya uchumi Kenya hii, mashini mpya is 5 billion, 6 billion. Tunaweza kungojea mpaka lini? Ndio sababu hii board iliamua tukingojea mashini mpya, wacha tufanye nini? Tutumie, let's see what we can do. Ili tusipoteze mwelekeo wateja wetu. Because kidogo, because right now we have a lot of competition. Sisi tukisimamisha kusiaga miwa, miwa yote itaelekea Busia, itaelekea sijui wapi wapi, na kurudisha hao wakulima itakuwa shida ngumu sana. Sasa wamekuja Nzoia ni karibu watatu. Kuna MP wetu Mheshimiwa Makali amekuja huko karibu mara mbili hivi.
Na Mheshimiwa Makali tunamshukuru sana kwa maana kuna pesa ambayo ilikuwa kwa vitabu yetu. Kama ulisikia MD akiongea, sasa vitabu yetu wakiandika losses tunaongea about 1 billion shillings. Zamani it was over 60 billion. Sasa hiyo pesa nani amelipa? Ni serikali imelipa. Wakulima wale walikuwa wameleta miwa sijui mwaka gani, how many years? Then 2021 serikali imetoa pesa tumewalipa.
2021.
Wafanyikazi wale ile pesa madeni yao serikali imetupatia. Lazima tuwe na watu wanatutetea, na kiongozi especially mbunge huwezi kumfungia nje. Akija Nzoia ndio anafanya kazi, inaitwa oversight. Oversight. Unaona? Kwa maana kazi ya mbunge inakuanga mara tatu. Mimi najua kazi ya mbunge inakuanga oversight, legislation na nyingine Mheshimiwa Osiura ni gani?
Represent, represent, representation.
Representation. So huwezi kumfungia nje kama anataka aingie kiwanda ajue ukweli. Akisikia wakulima wanalia, lazima akuje apate ripoti ya kamili, na tumemkaribisha, lakini pia tuna appreciate yeye. Hakuna hata ndururu, narudia, imepeanwa kwake. Mheshimiwa Honorable, Right Honorable Speaker Wetangula pia amekuwa mstari ya mbele kusaidia si Nzoia peke yake, kusaidia wakulima. Hii sugar bill, yeye ndiye alipreside over. Kama si yeye, hiyo sugar bill haingepita. Kuna wakati hata bunge haikuwa na quorum, anatafuta njia zake, mbinu zake, watu wengine wakuje, unaona. So amekuwa mtetezi, wamekuwa watetezi wazuri, na hiyo ndio kazi sababu walichaguliwa, representation and oversight. Sisi hatuwezi kuwafungia nje. Na Nzoia, na mwisho, pesa ya Nzoia ni pesa ya serikali, huwezi kutoa hivi. Mimi mara mingi nimesema hivi, kama kuna mtu ako na evidence, ushahidi kwamba pesa ya Nzoia imeenda kwa mikono mbaya, aende sijui EACC hapa inakuanga wapi, somewhere here, DCI, aende report, aseme tarehe fulani mheshimiwa fulani alienda wakampatia pesa. Vitabu yetu na siku hizi namna miwa inaingia, ikiingia tu kwa weighbridge inakuwa recorded wapi? Finance. Ikitoka kwa weighbridge, ikisiagwa sukari, ikitoka, it is computerized, si manual kama zamani. Sasa hiyo pesa utatoa namna gani bila watu kujua ukweli yake?
Changamoto yenye iko Nzoia ni changamoto ya industry, ya sugar industry, na iko kila mahali. Hata ukiona kaunti hapa pia wanakosa mshahara, ukiona wapi, yani ukiangalia kila mahali, madaktari ni mambo ya mshahara, kila mahali ni mambo ya mshahara. Na pengine tu kitu ningesema ni kwamba shida za Nzoia zinahitaji all local leaders to put their efforts together. Sasa local leaders watawezaje kusaidia kampuni kama wakati yoyote mtu anakuja kwa kampuni mnasema amekuja kupewa pesa ama amekuja kuhongwa? Tunahonga kwa nini? Hii ni kampuni yetu ya Bungoma hapa, inasaidia sisi, na nafikiri hiyo tu ni sijui vile naweza kusema, lakini sisi focus yetu ikuwe ni vile tunaweza kuweka mikakati kampuni iweze kufanyiwa maintenance, sababu kama kutengeneza gunia moja ya kilo 50 tunatumia shilingi 9,000 ama 10,000 kutengeneza gunia moja, na tunauza 5,400. Alafu wewe niambie hapo, hata kama ni wewe utakuwa unafanya business ama utakuwa unafanya vitu ya ile ya kufanya tu wacha tu tusiake waone moshi ikitoka. Kwa hivyo mimi tu ombi langu ni moja, ya kwamba staff wakuwe na subira. Wakati tulipata kampuni na vile kampuni iko saa hii hauwezi kulinganisha. At least saa hii
Inasiaka wanapata kakitu. From December up to September walikuwa wanapata mshahara. Eh? Sasa hii miezi 2 na ile miezi ingine wanasema 6 ile, hiyo iko tayari, iko kwa mpangilio. Na shida yenye iko sasa kubwa tu ni factory. Hata walete nani huko kusimamia until maintenance is done, factory hiyo haitaweza kufanya kazi. So shida tu ni hiyo maintenance ya factory. Kama ni mtu wa Busia. Si mimi nyumbani ni Bumula. Mimi nimekuwa mjumbe wa Bumula. Bumula iko Busia ama Bungoma? Bungoma. Ya vitu ingine, maswali ingine unaona hata si hapa. A board is not appointed or dismissed by way of noise. There is a procedure for appointing and the dismissing of the board. It's a procedure. So you know that there is a procedure, boss. So sisi wale walituajiri tunangojea. Wakisema leo you are degazetted, tunaenda. Iko shida gani?